Au mimi naweza nikaitwa Manyaunyau sijui kitu gani. Yaani anabadilisha tense kidogo. Sasa mtu kwa sababu limetajwa jina Manyaunyau basi wanamzoesha Manyaunyau, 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 Manyaunyau. Lakini si Manyaunyau.
Haya, Dr. Manyaunyau, mimi nakushukuru sana kwa kutupa mawili matatu ndani ya kipindi hiki hapa cha Mcheza Kwao, kwani siku zote huambiwa mcheza kwao hutunzwa. Basi na sisi leo tumekutunza.
Aha.
Haya, mpenzi mtazamaji, nilikuwa naye Dr. Manyaunyau. Ni kijana ambaye anakuwa amefahamika sana hapa nchini kwa kazi anazozifanya, kama mwenyewe umevyomsikia anapokuambia kwamba amerisi kutoka kwa mababu zake, na hatimaye mwenyewe anakuambia mwanzoni ilikuwa inampa tabu sana kutokana na ujana wake na vijana wenzie wasingemuelewa, lakini ikawa tabu kukataa, matokeo yake ikabidi apokee na aweze kusaidia jamii kupitia mambo hayo ambayo yeye ameweza kuyaongelea. Mpaka hapo kipindi hiki cha Mcheza Kwao hakina la ziada. Ulikuwa nami wako mtangazaji Sauda Mwilima. Endelea kuangalia vipindi vingine hapa Star TV. Bye bye.